Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, kama ilivyo ada tukikuletea interview mbalimbali ambazo tulikuwa tukizifanya na wanasiasa ama watu mbalimbali kuhusiana na matukio hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi wa mwaka 2020, na tupo na mzee Hashim Rungwe wa chama cha CHAUMMA ambaye ni mgombea wa urais katika chama hicho na mwenyekiti vile vile. Atazungumza mchakato kwa upande wake ama kwa upande wa chama chake uliendaje. Mimi naitwa Hamis Mguta, ungana na mimi.
Nashukuru kwamba vigezo tuliweza kuvifikisha na tumeteuliwa kwamba sisi ni wagombea. Hivi sasa ni mgombea rasmi wa uchaguzi na tunaipongeza tume kwa jambo hili, kwa sababu pale kulikuwa na vitu vingi sana, kwa vitu vingi, lakini tulikuwa patient kuhakikisha kwamba tunakwenda kufuata mchakato ulivyotakiwa wa tume. Wakafuata fomu moja moja, wakaangalia kila kitu, wakasema wewe umekidhi vigezo, na mimi na wenzangu pia walikubali kwamba tumekidhi vigezo. Basi baada ya hapo tumeondoka kule kwenye jengo la tume karibu saa 2 usiku, saa 2, saa 1:30. Sisi tunapongeza tume, lakini tuna malalamiko, tuna malalamiko.
Tume.
Tume yenyewe huko hawakuweko tume, lakini walikuweko wawakilishi wa tume. Na yule mtu aliyoko pale naye sijui ni mtu wa Chama cha Mapinduzi au vipi. Na hili jambo tulilishalikataa sisi, tukaenda mpaka mahakamani, si ndio? Na wananchi walikubali kwamba ule uamuzi wa kwanza ndio ulikuwa sahihi. Lakini sasa mahakama kwenye Court of Appeal wali overturn ile ruling ya mahakama kuu. Wakasema wale warudishwe kwa sababu ni raia tu ambao walikula kiapo. Sasa sisi tunashangaa kiapo cha nini? Kiapo ni kitu ambacho mtu anakubali tu, lakini intent yake ya ndani haiko hivyo. Huyu ni mtu wa chama kingine na huyu mtu wa chama kingine hawezi kufanya kazi ya fairness. Wananchi pale tunakosa haki. Wananchi, kwa mfano mimi jimbo la Mara Butiama, mgombea wetu wa ubunge wamemwondoa, wanadai kwamba hichi chama hakijulikani. Huyu mtu anadai hichi chama hakijulikani.
Si kwamba labda pengine alikosea ama walikosea kuandika jina la chama badala ya CHAUMMA yenye FWM wakaweka M.
Hapana, nakwambia hivi, tumefuata maelekezo, tumewapelekea na kopi ya cheti cha chama, lakini anasema sisi tushaamua bana. Yeye mambo gani unaletuletea? Hamna. Na pale wao wanataka ule mtu wao wa CCM awe peke yake, alafu awe amepita bila kupingwa, jambo ambalo haliwezekani, ni jambo kinyume na sheria. Rais amesema uchaguzi huu utakuwa free and fair, na watu watatazama, wataona uchaguzi utakuwa fair. Mbona wanaingilia uchaguzi moja kwa moja? Wawaachie wananchi huku ndio wataamua. Wanamtaka huyu, anakutaka huyu, anamtaka huyu. Lakini jinsi wanavyofanya wao si sawa kabisa. Mpaka mkurugenzi wa tume ya uchaguzi tumemwendea wakati mimi niko Dodoma kulalamika, mkurugenzi akaingilia kati, akaondoa wale watu, akawaambia hao mtu mrudisheni, si ndio? Wakamrudisha. Lakini mimi naondoka Dodoma, niko huko katikati, naambiwa wewe mtu wetu amemtoa tena, wakutaka chama chao kipite bila kupingwa. Mambo ya kizamani hayo, mambo yamepitwa na wakati. Dodoma kuna mgombea wetu wa ubunge anaitwa Kabutali, sawa, anaitwa Kabutali, amekatwa pale na wale watu bila utaratibu wa sheria kutumika. Sasa sisi tunashangaa kwa nini watu wanawakata na wale watu wala wao sio wagombea, sawa, sio wagombea wenzie, inakuwaje wao wenyewe wale wakurugenzi wa uchaguzi pale katika halmashauri, wao wenyewe wanapawa kwamba wewe mimi sitaki. Utaki vipi huyu mtu? Wewe utaki kwa nini? Wewe hapa kazi yako ni kupokea tu. Kama atatokea mtu mwingine atakuja mpinga, alafu wewe utaumua. Sasa sisi tunatoa wito kwamba wamrudishe yule mtu wetu wa Dodoma, kwa sababu yule hawezi kukosea kabisa. Vigezo vyote amefuata na utaratibu wote unaotakiwa aliufuata. Wale watu wana matatizo makubwa, wanamwambia mtu hapa ulikosea herufi hii, wanamlazimisha mtu akubali herufi ambazo sio zake.
Kina nani?
Pale Dodoma huyu mgombea wetu ameandika jina lake kwamba mimi ni naitwa fulani, Yeye anaambia umekosea herufi moja. Sasa na mimi nilikwenda humo ndani. Kama sasa kama ni hivyo, sio hapa tu utaweka watu, utaweka wino ule wa kufutia watu out, alafu ukishatoa hivyo ataandika vizuri basi. Lakini wao pale hawana msaada wowote. Wao kazi yao ni kuziwia tu. Huyu hafai, huyu hafai. Vipi? Kwa nini mnafanya huyu hafai na watu wa Chama cha Mapinduzi hata mtu huyu mmoja hajaweka pingamizi la namna hiyo na wao nani? Kwa nini wao unawafanyia watu roho mbaya namna hiyo? Haya mambo ni mabaya. Haya mambo hayatakiwi. Mtasema wao wananchi hivi, hapana, haya mambo ni mabaya. Hayana maana hata kidogo. Wananchi wamejitokeza, wanataka kupiga kura, wanataka kugombea. Wewe unawakatisha tamaa kwa nini wanakugombea kwenye uchaguzi wa nyumbani kwako? Uchaguzi si uchaguzi wa taifa. Sasa wewe unawang'ang'aniaje kwamba hawa wataondoka? Waondoke kwa nini? Ni kitendo kibaya sana. Nakwambia hivi, Dodoma mjini, sawa, uko Butiama na madiwani wa Butiama, tunakuja Kigoma mjini, sawa, tunakuja huku Nsimbo, sawa, wote wanawakata. Sasa mnawakatia nini? Si waache wakapambana na mgombea mwenzake. Wewe unajitetea mbele mbele, wewe ndio umesimama kwenye uchaguzi. Hii tabia mbaya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.